Wananchi wa kijiji cha Lunguza wilayani Lushoto wamemwomba mwenyekiti wa CCM mkoa wa Tanga Rajabu Abdallah kuwasaidia adha wanayokutana nayo ya wafugaji kulisha wanyama katika mashamba yao. Wakizungumza katika mkutano wa hadhara, wananchi hao wamesema kitendo cha kuwekeza katika kilimo na wafugaji kulisha katika mashamba yao hakiwafurahishi.
Ndugu yangu mwenyekiti, tatizo la Lunguza si ugomvi baina ya wafugaji na wakulima, ni ugomvi wa wafugaji dhidi ya wakulima. Mkulima haendi kulima sehemu ya ufugaji, mfugaji anakuja kufanya dhuluma ndani ya mkulima. Sawa sawa. CCM ni chama ambacho kinaweza kufanya mambo Lunguza, lakini CCM wanaweza wakajaribu watu ndani ya Lunguza. Lunguza kuna tatizo mkuu. Lunguza mwenyekiti, kuna tatizo. Unasema kwamba labda damu isimwagike, damu tayari ishamwagika. Unasema labda amani baina ya mkulima na mfugaji, amani hakuna. CCM haijafanya vibaya ndani ya Tanzania hii, isipokuwa CCM wanaiandalia mazingira ionekane vibaya. Kuna mazingira ya wazi kabisa yanaonekana wanamchafua diwani wetu, wanamchafua mwenyekiti wetu. Tukianza kwa Damu Malima, tunakuja kwa Mwalimu Gumba, tunakuja kwa Kindamba. Kindamba inapasa aje hapa. Naomba chukua kero ya Lunguza kama ambavyo wewe ungestaafu ukaja kulima Lunguza alafu ukaona madhira ya wafugaji dhidi ya Lunguza.
Rashid Shangazi ni mbunge wa Jimbo la Mlalo, naye akaelezea hali ilivyo katika mgogoro wa wakulima na wafugaji wa kijiji hicho.
Kwa hiyo hapa jambo kubwa ambalo linawakwaza wananchi wa kijiji cha Lunguza lakini na kijiji kidogo na kijiji jirani cha Kivingo ni swala zima la wakulima na wafugaji kuingiliana katika maeneo yao. Lunguza hoye! Lunguza safi! Ndugu mwenyekiti, pamoja na kwamba vijiji hivi viwili kwa maana ya Kivingo na Lunguza vyote vina matumizi bora ya ardhi, maeneo ya wafugaji yanajulikana, maeneo ya wakulima yanajulikana na maeneo ya hifadhi yanajulikana, lakini bado kumekuwa na tatizo kubwa la muingiliano wa wafugaji walioko ndani ya kata hizi, lakini pia kuna nyakati wanakuja kutoka maeneo mengine, kwa hiyo wanawaacha wananchi wa Lunguza wakiwa katika mashamba yao, mazao yote yanaliwa, wanakuwa maskini. Lakini mbaya zaidi, vyombo vya ulinzi bado havijatusaidia katika eneo hili. Hapa mkulima anaposhtaki wanapeleka pale Mnazi, kabla hajafikishwa kule tayari simu imeshatangulia. Lakini tunachotaka watende haki. Wakulima katika kata hii wanaonekana kama ni raia daraja la pili, hawana haki yoyote. Lunguza oye!
Katika kuhakikisha wananchi wote ni sawa, mwenyekiti wa CCM mkoa wa Tanga Rajabu Abdallah akawataka wananchi kuwa wavumilivu wakati chama na serikali likishughulikia changamoto hiyo.
Kwanza, mnavyoonekana nyinyi hamna shida na Chama cha Mapinduzi. Mnavyoonekana mwakipenda sana Chama cha Mapinduzi. Mnavyoonekana mwampenda Rais Daktari Samia Suluhu Hassan. Mnavyoonekana mnampenda mbunge Shangazi. Mnavyoonekana mnampenda diwani Mustafa. Mnavyoonekana mwaipenda amani. Nimekuja, Mheshimiwa Rais amenituma kuja kuangalia kero zinazokabili. Nimeyabeba haya kama mtu mzima, kama kiongozi. Acheni tukafanyie kazi. Na haya uliyoyasema hapa ndugu yangu kwamba mkuu wa mkoa aje hapa, nikuhakikishie mkuu wa mkoa atakuja hapa. Na waombeni sana, chama na serikali tutakwenda kufanyia kazi haya, kuondoa tofauti ambayo ipo. Pamoja na haya yaliyotokea, niwapongeze na kuwashukuru sana, mmeendelea kuidumisha amani. Hiko ni kitu cha msingi sana. Si vyema kuja kutokea umwagaji wa damu kwa sababu ya wakulima na wafugaji.
Jambo hili litatia doa sana kwenye mkoa wetu wa Tanga. Kinachokosekana ni usimamizi mzuri. Tuna udhaifu hapa wa kiuongozi.
Kutoka Mlalo, Pamela Chaula, Tanga TV.